Kwanza anageuka, anazunguka, anawekewa tena na waziri, anakwenda waziri, anamchukua wa kwanza, anaangalia aweke kwa nani? Haya, jezi namba 15 anamtafuta jezi namba
Ujao Mwenyezi Mungu akitujalia, kama tukiendelea kuwepo hapa, basi tutaboresha zaidi ili ile kati ya bonanza yenye ushindani mkubwa, na naamini itakuwa pia ni sehemu yetu sisi ya kuendelea kuimarisha mazingira yetu mazuri ya kazi, urafiki wetu, undugu wetu katika kuitumikia nchi yetu ya Tanzania. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana washindi wa mpira wa miguu na michezo mingine wote siku ya leo. Mmefanikiwa. Kuna mtu alichomoa kitu kwenye nguzo pale. Ile penalti imepaaje ile bwana? Lakini imekuwa ni mchezo mzuri na michezo mingine ambayo mlitangulia nayo, na nikuombe katibu mtendaji, tuendelee kuimarisha kama nilivyosema wakati naingia wizarani, ila leo ni Tume ya Madini, lakini tutafanya ya wizara nzima, taasisi zote, na sio wizara tu. Nataka niwaalike mpaka wadau, niwaombe tufanye tamasha kubwa sana kila mwaka tutakuwa tunafanya, kwa tutaita mpaka sekta binafsi. Lengo letu ni kuendelea kukaa pamoja.
Machache ambayo niliyakuta ni kwamba wenzetu mkoani wanashindwa kupata vitendea kazi. Tunazungumza habari ya magari, lakini kuna mambo mengine ambayo kwa kweli wanastahili kuyapata, hasa hasa pikipiki. Na wenyewe ukizungumza nao wanazungumza pikipiki. Ni kweli kuna sehemu ambazo inabidi wafanyakazi wenzetu na maraimo waende kwenye migodi ambayo hakuna barabara, kwa hiyo inabidi waende na pikipiki. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima zote kabisa, hili swala la kuwawezesha maraimo na wafanyakazi kwa chombo kama pikipiki kwa kweli inastahili, wanastahili kuweza kupata vitu kama hivi.